Katika juhudi za kuwasaidia wakulima kupata njia mbadala za kujipatia fedha, serikali ya kaunti ya Embu imeanzisha mradi wa kusambaza miche ya makadamia, mizinga ya nyuki na mbuzi wa maziwa kwa mamia ya wakulima wa wadi ya Kagaari, eneo bunge la Embu Magharibi. Mradi huo ukiwa sehemu ya mpango wa dharura ya kukabiliana na nzige unaolenga wakulima walioathirika na uvamizi wa nzige hizo za jangwani mnamo mwaka wa 2019. Gavana Cecily Mbarire amesema uchumi wa kaunti ya Embu unategemea sana kilimo na kwamba ni muhimu kuwasaidia wakulima kuanza kukuza mimea mbadala.
We want to diversify the source of income for our farmers. We have seen our farmers focusing a lot on tea and coffee. And we want them to be able to have another crop that they can depend on, so that at any one time in the year, if you're not making money from your coffee or your tea, you're also making money from your avocado, you're making money from your macadamia, and probably from your honey. So we want farmers to be able to have a source of income all year round, in and out of season, so that if you're not getting coffee money, you're done.
Akizungumzia kituo cha kuunganisha na kiwanda cha kaunti ambacho kiko katika ujenzi katika eneo la Machang'a katika eneo bunge la Mbeere Kusini, gavana huyo amesema kuwa programu hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kuna malighafi za kutosha.
The purpose we are giving out these seedlings in particular is because in Machang'a, the value chains we want to focus on is avocado, macadamia. We'll have mangoes on the lower parts of Embu. We'll have ndengu. So part of the reason we are giving out these seedlings is so that we can prepare ourselves to have enough raw material to take to our industrial park in Machang'a.
Wakulima walionufaika kwa upande wao wameshukuru sana serikali ya kaunti ya Embu kwa ufadhili ule, wakibaini kuwa sasa wataweza kuweka pesa mfukoni kupitia ukulima wa mazao na wanyama tofauti tofauti na hapo awali walipotegemea ukulima wa aina moja.
Hii initiative tumeichukulia kwa njia ambayo ni mzuri sana, kwa sababu wakulima wamekuwa hapo kitambo wakitegemea kulima zao moja, lakini sasa tumeona mambo ya kufanya diversification. Kama huku kwetu unalima kahawa, unalima majani chai, unalima makandamia na pia unalima avocado, na tumeona hiyo inaweza kusaidia wakulima sana.
Tumebarikiwa sana mgavana wetu kwa miti, kwa mbuzi, tumebarikiwa na ukulima yote. Itakuwa inanisaidia, nitakuwa nikiweka hata pesa kwa mfuko. Tumefurahia sana.
Immaculate Karimi, Undugu TV.